Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Ni siku nyingine tena kwenye kipindi kingine tena tunakutana kwa pamoja. Siku na wakati kama huu huwa tunakutana hapa hapa Kishki TV kusoma mambo mbalimbali kupitia ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha Bulughul Marami. Na leo kwa taufiki ya Allah Jalla wa Ala tutaelekea kusoma hadithi nambari 106 kupitia kitabu chetu cha Bulughul Marami, darsa yetu ya Bulughul Marami. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama nilivyotangulia kukuelezea kwamba ni darsa nyingine tena na kipindi kingine tena, hadithi nambari 106. Tuende sambamba kuisoma hadithi hii mimi na wewe, kisha tutaelezea kama kawaida yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi min ina'in wahid takhtalifu aydina fihi min aljanaba muttafaqun alayhi wa zada Ibn Hibban wa taltaqiya aydina. Anasema mama yetu kipenzi chetu, mke wa kipenzi chetu, mwana wa kipenzi chetu Aisha radha Allah ziwe juu yake, anasema ilikuwa kuntu aghtasilu ana wa rasulullah, nilikuwa nikikoga mimi na mtume wa Allah, min ina'in wahid, kwenye chombo kimoja, takhtalifu aidina fihi min aljanaba, ikipishana mikono yetu kwenye hicho chombo wakati tunakoga janaba. Hadithi hii ni muttafaqun alayh, kwa maana ya kuwa ameipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim rahimahumallah. Wazada Ibn Hibban, riwaya hii ameongezea Ibn Hibban, wataltaqi aidina, na inakutana mikono yetu. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, takhtalifu aidina fihi, ikhtalafa shay'an, vimepishana vitu viwili, lam yattafiqa, havikwenda sambamba kwa pamoja. Wa maana ikhtilafu aidihima fil inai, yani na maana ya kupishanisha mikono yao kwenye chombo, min idkhali fihi wal ikhraj fihi, ni katika kile kitendo cha yule anaingiza yule mwingine anatoa kuchota maji. Wadhalika an yudkhila kulla wahidin minhuma yadahu wa taghrif min al-ina'in, nayo ni kuingiza kila mmoja katika chombo na kuchota maji kutoka katika kile chombo. Baada yadul akhar, baada ya mkono wa mwingine kutoka, yeye anafuatizia na yeye kuchota. Wala'allahu yadhiqu, wala'allahu lidhiqi famil ina, na huenda hawachoti kwa pamoja wakiwa sambamba, ni labda kutokamana na ufinyu wa mdomo wa kile chombo ambacho walikuwa wakichotea au walikuwa wakiwekea maji ya kukoga.
Wajaa fi baadhi riwayati al-Bukhari, na imekuja hadithi hii katika baadhi ya riwaya alizozipokea Imam Bukhari, min ina'in wahida, walikuwa wakikoga kutoka katika chombo kimoja. Min qadhin yuqalu lahu farqu, chombo ambacho kimetengenezwa kwa kutumia ngozi kinachoitwa farqu. Walfarqu bifathataini qala an-Nawawi huwa al-afsah, neno au chombo kinachoitwa farqu, ra fatha, fa yenye fatha na ra yenye fatha. Al-Imamu Nawawi anasema neno hili likiitwa farqu ndio al-afsah, iliyo fasaha zaidi. Qala Ibn al-Athir yasau 16 ritla, chombo hichi kinatosha kabisa kuwa ni chenye kujaza lita 16. Wa jumla takhtalif mahalluha an-nasb liannaha halu min qawli min ina'in wahid. Waljumalu ba'da al-ma'arifi ahwal wa ba'da an-nakiratu sifatin. Sentensi ambayo inakuja kwenye lugha ya Kiarabu baada ya maarifa basi inakuwa ni hali, na ikija baada ya nakira inakuwa ni sifa. Min ina'in wahid, kwenye chombo kimoja imekuja ni sifa. Taltaqi tajtamiani athnai al-akhdhi wal-ghirafi min al-ina, mikono inakutana wakati wanachota kutoka katika kile chombo, kwa maana ya kwamba kutokamana na udogo wa kile chombo. Min aljanaba mutaalliqun bightasala wa fi min maana asbabiyya, kutokamana na kukoga janaba au kwa sababu ya kukoga janaba. Tafsiri zote ziko sahihi. Sasa tuende moja kwa moja kupata fiqhi na ahkamu mbalimbali kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wujubu al-ightisal min aljanabati ala ar-rajuli wal-mar'a, kwa yeyote kati ya mwanamume na mwanamke akipata janaba ni wajibu kukoga janaba lake ili aweze kuhalalishwa au kuhalalishiwa kufanya ibada ambazo ni halali, si halali kuzifanya kama na janaba, na atapata uhalali endapo ataiondosha ile janaba. Hii ndio faida tunaipata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine, anna ightisala almar'a warrajuli min ina'in wahid la yu'athiru fi taharati alma'i bilijma'i. Mwanamume na mwanamke kukoga janaba kutoka kwenye chombo kimoja, hii haiathiri utahara wa maji. Maji yatabakia kuwa ni tahara na ni masafi yenye kuendelea kutumika. Anna wadaa aljunub yadahu fil inai alladhi fihi alma'u la yuslibuhu tuhuriyata alma. Mwenye janaba kuingiza mkono wake kwenye chombo chenye maji na akayagusa yale maji haiathiri utahara wa yale maji, bal huwa baqin ala tuhuriyatihi, bali maji yataendelea kubakia kwenye utahara wake. Tofauti na tulivyokuwa tunakaririshwa, ukikoga janaba unatakikana uwe na ngata au uwe na chombo chenye mkono mrefu, tena chombo chenyewe utachota kule, alafu kisha unasogea hatua kadhaa, unakuja kujiminia pembeni, ili cheche za yale maji kama yamepitia kwenye, yamegusa mwili, yakirudi kwenye chombo, tulikuwa tunaambiwa kwamba yanabadilisha au yanaharibu yale maji, yanakuwa sio tahara tena, kana kwamba huu mwili wa yule mwenye janaba umeshakuwa ni najisi kiasi cha ukigusa ya maji yakigusa yule mwili, yale maji yanakuwa ni najisi, na yakirudi kwenye chombo yamenajisisha yale maji. Hilo ni jambo ambalo si sahihi na halipo katika maandiko sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tunakuta kwamba hadithi iliyo sahihi kabisa tena ni muttafaqun alayhi baina al-Bukhari na Muslim kwa usahihi wake. Mama yetu kipenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kipenzi chetu Wakikoga pamoja kwa mapenzi kabisa na kwa uwazi kabisa anatupokelea kwamba walikuwa wanakoga janaba kwa pamoja na mikono yao ikiwa inapishana na mara nyingine inagusana wakati wanakoga, wanachota maji kwenye chombo, kuonyesha kwamba bila shaka huyu mtu anachota na mkono wake na anayaweka kwenye mwili wake na anarudisha tena mkono wake kwenye chombo akiendelea kukoga. Jawazu an yara kullu wahidin min az-zawjayn yada al-akhar wa badana al-akhar wa auratahu. Na hadithi hii iko wazi mno ya kuwa inajuzu kabisa baina ya wanandoa wawili kila mmoja kumwona mwenzake mwili wake, sehemu zote za mwili wake. Wa huwa dakhilun tahta qawluhu ta'ala. Na hadithi hii au jambo hili liko chini ya tafsiri ya kauli ya Allah pale aliposema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Na wale ambao katika tupu zao ni wenye kuzihifadhi isipokuwa kwa wake zao au wale waliowamiliki kwa mikono yao ya kulia, fa innahum ghairu malumin, kwani wakiwaona wakikutana na wake hao hawa si wenye kulaumiwa. Hii aya inawaonesha wanandoa ni halali kwao kukutana kimwili, ni halali kwao kuonana miili yao bila ya mipaka yoyote wakati wakionana, kwa sababu Allah tayari alishawahalalishia. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, au kabla ya sijaenda faida nyingine nitoe kupitia hii aya, walladhina hum lifurujihim hafidhun, waumini ni wale ambao wanazihifadhi tupu zao, hawazipeleki hovyo kwenda katika njia chafu aliyoiharamisha Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Allah, la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zina, hakika ni njia chafu, ni uchafu na ni njia mbaya, ni uchafu na ni njia mbaya. Allah ameharamisha njia yeyote inayotumika kwa mtu kujiondoshea matamanio ya nafsi yake, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao. Mtu anakutana na mke wake, hii ndiyo njia pekee ambayo Allah tabaraka wa taala ameihalalisha. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Aya hii ukisogea mbele, faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul adun, na mwenye kupeleka shahawa zake kwa njia isiyokuwa hii aliyoiweka Allah tabaraka wa taala, hao ndio wamefanya uadui na kupichuka mipaka. Wanawachuoni kwa tafsiri hii wameharamisha alistimna, mtu kujichezea, kujichua, akatokwa na mbegu, amefanya lile ambalo liko nje ya njia na taratibu ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka. Kwa namna yoyote, iwe mwanaume au mwanamke, basi ni haramu njia zote isipokuwa njia sahihi ni ya mtu kukutana na mke wake au kukutana na wale aliowamiliki kwa mikono yake, kwa maana wale watumwa ambako leo hii hawapo tena. Ulikuwa kuna watu wanauzwa na wananunuliwa masokoni, ulivyokuja Uislamu ukaja ukaondosha hii hali mpaka ikabakia kila mmoja ni mja wa Allah na wala si mja wa mtu yeyote. Istihbabu taqlilu min ma'i alwudhui walghusli. Kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama tumejifunza tunatakikana tuchunge kuto kufanya israfu wakati wa kukoga janaba au wakati wa kuchukua udhu au wa namna yoyote ya kutumia maji, tusiwe ni wenye kufanya israfu. Fahadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa wa Aisha yaghtasilani wa yaghtarifani min ina'in wahid.
Hapa tunamkuta kipenzi cha Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkewe ambayo ni mama yetu kipenzi, wote wanakoga kwenye chombo kimoja ambacho tunaambiwa chombo hichi alfarqu kilikuwa kinaweza kujaza lita 16. Kwa maana kila mmoja hapa kwa uchache amekoga lita 8 8. Na leo hii wewe unakoga kwenye shawa ambalo linamwaga maji takriban lita 40 na zaidi, au unaenda bafuni na ndoo ya lita 20, wewe uko peke yako unakoga maji yote hayo. Ni israfu ya hali ya juu. Tunatakiwa tu ni wenye kuchunga kuto kufanya israfu wakati wa kuchukua tahara. Jaa fi baadhi riwayati al-Bukhari min qadhin yuqalu lahu farqu wal qadhu ina'u shurb. Imekuja baadhi ya riwaya kwamba alikuwa anakoga kutoka kwenye chombo kinachoitwa farq, ambacho ni chombo ambacho ni cha kunywea maji. Ndugu mtazamaji, hebu tuende mapumziko kidogo, alafu kisha tutaunganisha maelezo yetu na hadithi hii kuifafanua tukimalizia, alafu kisha tutaendelea tena na kipindi. Na bado tunaendelea baada ya mapumziko mafupi na kupata matangazo mbalimbali yanayopita katika runinga yako. Mtume sallallahu alaihi wasallama fi alhadithi husnu ishrata nabii. Hadithi tuliyoisoma inatufunza na kutuelekeza uzuri wa mafungamano mazuri kabisa kati ya wanandoa, mume na mke, aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia yeye na mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, wakienda pamoja kukoga, wakipishanisha mikono pamoja, wakigonganisha mikono pamoja wakati wanakoga bafuni. Hii ni inatupa picha ya mafungamano ambayo mume na mke wanatakikana wawe nayo, wawe wana share vitu, wakikoga pamoja, wakila pamoja, wakinywa pamoja. Hata baadhi ya riwaya zimekuja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anamuomba Aisha maji, kisha anamwambia hebu kunywa, anamshikia ile glass, akishamshikia ile glasi anamwekea mdomoni, Aisha anakunywa, alafu pale pale alikokunywa Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaigeuza ile glasi, anakwenda kunywa pale alikonywea mkewe Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhah, kuonesha kwamba haya ni mafungamano ambayo wanatakikana wanandoa wawe nayo katika maisha yao. Wanaweza wakashare kila kitu kile ambacho kinawezekana kushare, wakinywa kwenye chombo kimoja, wakikoga kwenye chombo kimoja, wakilala kwenye shuka moja, wakiwa wanashirikiana mambo yao kwa pamoja. Hii inaongeza mapenzi na mafungamano zaidi, na pia inawaleta hawa wanandoa karibu na kuaminiana zaidi na kuhisi kwamba wao ni mwili mmoja, wao ni kitu kimoja, wao ni kiungo kimoja, wao wametokana na mwili mmoja. Wa musharakatuhu lahum fi ahwalihim wa a'malihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashirikiana na wake zake katika hali zake, akiwakuta wako kwenye furaha na furahi pamoja, wako kwenye huzuni basi anahuzunika nao pamoja, na wakiwa wana mambo fulani anawasaidia, kama ilivyokuja katika hadithi zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inafika mahala anafanya kazi za nyumbani na yeye pamoja na wake zake. Hii ni kuonyesha kwamba ndivyo mwanaume na mkewe wanatakikana watengamane au wafungamane na waishi kwa kushirikiana. Tatyiban lilqalbi, hiyo yote ni kuzifurahisha nyoyo, wa izalatul kafala, na kuondosha ule ubwana na ule ubosi kwenye familia. Mwanaume hautakiwi kuishi na familia kama bosi na wafanyakazi, kama kama mtumwa na bwana wake, bali unaishi nao kama familia yako, watu wako wa karibu, ambayo ni familia yako na kizazi chako na watu wako ambao wa ndani wako, kwa maana siri zako na zao ziko kwenye moyo wako na hautakiwi kuzitoa nje na hutakiwi kuzianika kokote, kuonesha kwamba nyinyi ni kitu kimoja. Ukimtolea siri yule, umejifedhehesha mwenyewe na umejikashfu mwenyewe, kwa sababu yule ni mwenzio na wewe ni yeye na yeye ni wewe. Sasa kuonesha kwamba wewe ni yeye na yeye ni wewe, mambo yenu yanakuwa ni kitu kimoja. Allahu akbar. Fihi fadlu azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam. Na kupitia hii hadithi tumepata fadhila kubwa walionayo wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo kwetu sisi ni mama zetu. La siyama Siddiqatu binti Siddiqi, hasa hasa ambayo tunaweza tukamtaja kwa ubora leo hii ni Siddiqa, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti Siddiqi, tena ni binti wa rafiki yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa lipi? Fakam naqalna lilummati min alahkami alshar'iyya, kiasi gani wameweza kutunukulia umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu za kisheria kupitia mafunzo mbalimbali waliokuwa wakiyaona kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio waliotunukulia Mtume alikuwa anasimama kiasi gani usiku. Wao ndio wametunukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimhimidi vipi Allah tabaraka wa taala akiwa nyumbani. Wao ndio wametunukulia alikuwa akifungamana nao vipi familia yake, alikuwa akiishi nao vipi. Na sio kwamba alikuwa anakoga na Aisha, wapo wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa akikoga nao. Zimekuja riwaya za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama zikituelezea pia walikuwa wakikoga pamoja. La siyama al-a'mal al-manziliya, hasa hasa yale matendo ya nyumbani. Tuliwahi kusema hapa kupitia Kishki TV katika kipindi hichi, miongoni mwa wapokezi wakubwa wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wa kike ni Aisha radhiallahu ta'ala anha arda, na miongoni mwa masahaba wakubwa wa mapokezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanaume ni Abi Hurairata radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Sasa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana mankaba kubwa, wana daraja kubwa, wametunukulia ahkamu mbalimbali za sheria ya Allah tabaraka wa taala na dini ya Allah tabaraka wa taala kupitia kile walichokuwa kikiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allati la tatlu alaiha illa almuashiru fil manzil, mambo ambao hakuna anayeweza kujua Mtume aliamka, Mtume alienda bafuni, na alipofika bafuni alikoshaje mikono, alikoka, baada ya hapo alifanya nini, ni yule aliyokuwa amefungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja mpaka hadi bafuni na akaona vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana daraja kubwa, tunatakikana tuwatukuze, hasa Aisha radhiallahu ta'ala, tuwaite watoto wetu majina ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tuwaite watoto wetu majina ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akina Abubakari, akina Umar, akina Uthman, akina Ali, akina Abdurrahman As-Sakhari Ad-Dausi, ambao ni Abu Huraira, na wengineo masahaba akina Ali, akina Hasan, akina Husaini, akina Khalidi na wengineo. Na tunatakiwa tuwapende kupitia katika moyo na tuwapende kupitia katika matendo yetu, kuwaonesha umma wa Kiislamu ni umma ambao ulikuwa umejengwa na watu muhimu na ulikuwa unao watu ambao wana nafasi haitosahaulika mpaka kitasimama kiyama, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, lau akilitoa mmoja wenu leo hii ukubwa wa sadaka ya dhahabu ambao ni ina ukubwa wa mlima Uhudi, hawezi kulingana na yule aliwahi kutoa katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa anawazungumzia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Twende sambamba kusoma hadithi nyingine ya nambari 107, mpenzi mtazamaji, hadithi ambayo inapokelewa na sahaba mtukufu ambayo tumesema kwamba hapa sahaba mkubwa aliyotupokelea mapokezi mengi wa kiume ni Abi Huraira, na hapa tunasoma hadithi ya Abi Huraira, na upande wa kike tumemsoma mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna tahta kulli sha'ratin janaba faghsilu sha'ra wanqul bashara. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa da'afahu wa li Ahmad an Aisha radhiyallahu anha nahwuhu wa fihi rawin majhul. Kutoka kwa Abi Huraira radha Allah ziwe juu yake anasema Mtume kipenzi cha Allah zimshukie rahma na amani juu yake, hakika inna tahta kulli sha'ratin janaba, hakika chini ya kila unywele kunahesabika kuna janaba. Faghsilu sha'ra, kosheni nywele zenu wakati mnakoga janaba. Wanqul bashara, natakatisheni ngozi zenu wakati mnakoga janaba. Ameipokea hadithi hii Abu Dauda na Tirmidhi, nao ameidhoofisha, na Imamu Ahmad kutoka kwa mama yetu Aisha radha Allah ziwe juu yake, mfano wa hadithi hii, na ndani ya upokezi wa hadithi hii kunayo rawi ambayo hajulikani. Daraja ya hadithi hii, hadithi ni dhaifu liannahu riwayatu Al-Harith bin Wajih, ni riwaya ya mtu anaitwa Al-Harith bin Wajih. Qala Abu Daud, al-Imam Abu Daud anasema hadithuhu munkar wa huwa dhaif. Wa qala at-Tirmidhi, na amesema Tirmidhi gharibu la na'rifuhu illa min hadithi Harith, ni hadithi gharibu hatuijui isipokuwa kupitia kwa hadithi ya Harith. Wa huwa sheikhu laisa bidhaka, sio yule ambayo tunamjua. Wa qala Shafi'i hadha alhadithu laysa bithabitin, hadithi haijathibiti. Wa qala al-Baihaqi ankarahu ahlul ilmi bil hadithi, wameipinga wanawachuoni wa elimu ya hadithi, mithlu al-Bukhari wa Abu Daud wa ghayruhuma, mfano wa Bukhari na Abu Daud na wengineo. Wa amma hadithu Aisha inda al-Imam Ahmad fafihi rawi majhul, hadithi ya Aisha ambayo pia ina maelezo haya haya, al-Imam Ahmad anasema kunayo rawi ambayo ni majhuli, hajulikani. Wa jahalatu rawi min ghairi sahaba tujibu dha'fa alhadithi, ikisha kuwa kwenye mlolongo wa wapokezi kunayo katikati hapa mtu hajulikani ambao sio sahaba, basi kitendo hicho cha kuto kujulikana yule mpokeaji inajalia hadithi kuwa ni dhaifu. Wa maa hadha dhaf, pamoja na udhaifu tuliouelezea, wa baada bayani Ibn Hajar fi talkhisi al-Hubaira lahu, na baada ya Ibn Hajar kuelezea, qala wa fil babi an Ali radhiyallahu anhu marfu'an, hadithi iliyoko katika mlango kunayo hadithi ya Ali ambayo amezungumza yeye, lakini maneno yananasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taraka mawdhi'a sha'rin, atakayeacha sehemu kwenye nywele, min janabatin, hakuikosha kutokamana na janaba, lam yaghsiluha fu'ila bihi kadha wa kadha, atafanywa vile na vile, kana kwamba kutakuwa na adhabu kwa yule ambaye ameacha kialama kwenye mwili wake hakijafikwa na maji wakati wa kukoga nini janaba. Waqala isnaduhu sahihun akhrajahu Daud, na akasema pia sanadi ya hadithi hii ni sahihi na ameifanyia takhriji al-Imamu Abu Daud wa Ibn Majah nambari 2599, lakin qila inna sawaba waqfahu ala Ali radhiyallahu anhu, iliyo sahihi kabisa ni kusema maneno haya ameyasema Ali, hata kama akawa ameyasema Ali bila shaka hajayasema min jaibihi, kutoka kwenye mfuko wake, bali ameyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Qultu wala yadhuru waqfahu, na hii haidhuru kuegemezwa maneno haya kwa Ali, haithu lahu hukmu rafa, kwa sababu aliyosema maneno haya ni sahaba, yatapewa hukumu ya kuwa ameyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liannahu mimma la majala lirai fihi, kwa sababu amezungumza katika mambo ambayo si yale ambayo mtu anaweza akazungumza rai yake, kama vile kulima, kuvuna, kukimbia, kupanda farasi, kufuga, mambo ambayo mtu anaweza kuzungumza kulingana na uzoefu wake. Lakini kuhusu sheria ya Allah tabaraka wa taala, na huyu ni sahaba, basi hakuzungumza kwa matashi yake, bali amezungumza kupitia kile alichokisikia na alichojifunza kutoka kwa kipenzi cha Allah, mtume wa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mpenzi mtazamaji, wanasema kila lenye mwanzo huwa lina mwisho, na hapa tunafika tamati ya kipindi chetu kulingana na wakati tulionao. Ni kuahidi kwamba biidhnillahi tabaraka wa taala hii hadithi tutakuja tena kuielezea katika kipindi kijacho tutakapopata taufiki ya Allah na kuwezeshwa na Allah tabaraka wa taala kuwa sambamba hapa hapa Kishki TV. Ni kualike tena nikwambie ahlan wa sahlan wa marhaban bika, wassalamu alaikum wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.